Kama kazi kama dies wako eskeythetown on the building, nikiwa nakuletea update zote ambazo zimejiri katika mitandao. Na leo story ambayo ipo ni juu ya hii video ya Harmonize aliyoachia juzi, ikiwa leo ina siku kama ya pili kwenda ya tatu. Nimeona vitu ambavyo vimejitokeza katika hii video na nimeona bora nikusogezee wewe kama wewe ili ujue na ufahamu ni yepi ambayo yametokea katika video hii. Pia kumbuka kwamba hii video ni wasanii wachache tu ambao wanafanya video yenye staili kama hii ambayo alofanya Harmonize. Wa kwanza ikiwa ni Diamond ambaye ameshawahi kufanya video kama hii, na Alikiba pia naye tayari ameshawahi kufanya video yenye mandhari kama hii. Nikimaanisha video kama hii sio kama mtu kakopi, no, bali ni mtu amefanya yale mambo ambayo yanatakiwa kufanywa kutambulisha nchi yake. Okay, twende pamoja tuangalie hii video inaendaje. Okay.
Natamani niandike barua
Yeah. Yes. Tuangalie hichi kipande hapa. Umeona hiyo mashine ambayo ametumia Harmonize hapo? Hiyo ni mashine ya kutype, na mashine hiyo ina type barua sana, inatumia wale watu ambao wana type vitabu, wanatumia mashine kama hiyo ili kutype. Na tumeona hapo karatasi nyingi zikiwa zimetaipiwa kwa hiyo mashine. Lakini twende mbele, nitakuambia kwa nini nimekuwekea hiyo mashine.
nitume kwako, ila nahisi
Yep, yeah. Angalia hapo, amekamata mkononi, amekamata peni. Hiyo peni kama sikosea anatumia kwa kuandikia pia. Je, mashine na hii peni vinaendaje? Ama mashine haitoshi peke yake kuandikia? Hayo ni mambo ya director mwenyewe. Sijui amemaanisha nini kuweka peni alafu mashine. Yes. Twende pamoja tutajua.
utoisoma utaikataa, hata simu
Yeah, okay. Na hii moja mishumaa tumeona ameweka mishumaa mitatu hapo. Labda tu nikuulize wewe kama wewe ambao unanisikiliza hapo na kuangalia hii video, hii mishumaa ina maana gani katika hii video? Kwa sababu ni mandhari ya mchana ama jioni ambayo imeshutiwa hii video na tumeona mishumaa hapo. Labda tu pengine ni mishumaa ambayo imeashiria kwamba hii video iko hot, so yeah.
kupiga namba yako, maana hata I wish yawe ndoto haya
Okay.
ama nirudi imenisonga dunia, eti kurwa bila hivi ni wapi nitaanzia?
Yep. Yeah. Ama hapana.
Bila kushoto sijawahi
Okay.
kusema, mana hata usingizi sina,
No,
mwenzako
Pia nikwambie kitu chingine ambacho ukifahamu.
yamenizidi kina mwenzenu mimi.
Okay, tulie. Tumeona huyu mdada hapo ambaye amecheza hiyo sini ama ni video vixen. Huyo ni mdada ambaye ni maarufu katika tasnia ya kimuziki wa East Africa kiujumla. Huyo anaifahamika kama ni Mimi Mars. Yeah, huyo ni mdada ambaye yuko vizuri, hata ukiangalia kifesi pia ni anavutia. Yeah.
Nikipita napona kwa chungu, mateso nihurumie.
Yeah.
Nishajaribu kudanga nipoteze mawazo, mina kumbe najivua utu na heshima.
Okay,
Matabibu waganga nijue nini chanzo, mwenzako
yep, yes. Nadhani tumemuona huyo mama ambaye ameact kama ni mama yake Mars. Huyo ni mama ambaye ni mwigizaji pia katika tasnia ya Bongo Movie. Nadhani wengi tunamuelewa huyo mama. Jina lake limenitoka kidogo, lakini ni mama ambaye ni maarufu. Yeah. Watu ambao wamecheza humo ndani wote ni ma-actors, wengine pia ni wasanii. Yeah, that's why video imekuwa ni nzuri na watu wanaendelea kuicheki pamoja na kui-download katika masimu yao, ma laptop na vitu vingine. Kiukweli Harmonize amecheza kwenye hii video. Yeah, big up bro. Yeah.
Yes. Tuangalie hapa katika hichi kipande Harmonize amekamata simu. Mimi najiuliza hapo mwanzo, kama tunakumbuka, Harmonize alitumiwa barua na sio kupigiwa simu, na pia pale wakati anaandika barua hakutumia message kuandika zile barua. Lakini huku mwisho wa video tumeona akiwa anampigia simu. Je, yeah, hii simu ameipatia wapi na kwa nini asimpigie tangu mwanzo kumpa taarifa amekuwa anaandika barua? Yes, labda ni director pengine kataka tu pengine au simu wameazimwa, don't know. Yeah. Okay. Yeah, ni video kali Harmonize amecheza pia kiuhalisia wake. Yeah. Oh, no, no. Oh, yeah. Guys, hichi ni kipande ambacho kinanikumbusha mbali, kinanikumbusha msanii ambaye namkubali sana katika tasnia ya Bongo Flava, nikimaanisha Bempo. Nadhani unamfahamu Bempo. Bempo ni mtu ambaye maarufu katika tasnia ya Bongo Flava. That's why nimemkumbuka sana, nimemiss kiukweli. Yeah, na sio kama kakopi, ni kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Yeah, so kama ni kukopi idea, no. Hongera Haxcana. Pia usisahau kusubscribe, sio? Ili tuende pamoja. Asante.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.